Wetu Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Irene, nina shuhuda tatu.
She's called Irene. She had three testimonies.
Shuhuda ya kwanza,
The first one,
nilikuwa na uvimbe allergy.
she had fibers, she had
Ongeza sauti kidogo.
Allergy ikapona kwa kutumia chumvi ya Israeli ya siku 3.
allergy. By using the
Allergy ikapona kabisa kwa kutumia
Amen.
salt, the holy
chumvi ya Israeli.
Chumvi ya Israeli ya siku 3.
salt of Israel for 3 days, she was
Ehe.
Shuhuda wa pili,
healed.
Eh.
mtesi wangu amekata moto.
Mtesi amekata moto.
Even the enemy passed on.
Anasema mtesi amekata moto. Piga makofi kama unataka na wakwako akate moto. Ongeza makofi na vigelegele vingi kwa Yesu. Ehe.
Shuhuda wa tatu, mimi hapa namiliki kiwanda.
The third testimony.
Unamiliki kiwanda.
Ndiyo,
She
Ehe.
kiwanda changu kinatengeneza uji
possesses a factory
Ehe.
ambao uji wenyewe ni kama unga.
which manufactures
Eh.
Ule unga ukiweka na maji na au ukichanganya na maziwa tayari
porridge.
Ehe.
umeshapata uji tayari.
Eh.
Huhitaji kupika.
Hauhitaji kupika kabisa.
Hauhitaji kupika.
Ulishawapikia.
Umeshapika kabisa.
Ehe.
Sasa hichi kiwanda ni matokeo ya mambo makubwa yanatendeka hapa kwenye ngome ya Kristo.
This factory. She possesses a factory.
Ni matokeo ya kwenye ngome ya Yesu.
This factory produces porridge, and
Ehe.
Hichi kiwanda hichi
owning a factory is a result of Ngome ya Yesu.
nimepata kimiujiza.
Ehe.
Mimi ni mtu wa tatu Afrika mwenye kumiliki kiwanda kama hichi.
She's the third person.
Mtu wangapi
She's the third person
Watatu Afrika
Afrika nzima?
in
nzima.
Ehe.
Africa who has a factory of porridge, which produces porridge.
Hichi kiwanda baada ya kupata, kapata wafadhili, sijui
Eh. Ehe.
She got sponsors.
walipojitokeza. Mimi sijulikani na
Ehe.
She doesn't know where they came
mtu yoyote.
Eh.
from.
Nikapata wafadhili wakamlipia mtumishi wangu wa kwanza ambaye ni msichana
She got a sponsor.
Eh.
mshahara wa miezi 6, wakamlipa wenyewe.
Wakamlipa wenyewe. Ehe.
Basi baada ya hapo akatuleta kushindanisha.
Eh.
Maanake Kenya kipo, Ethiopia kipo, na Tanzania ndio mimi mwenyewe.
Ehe. Na Tanzania ndio wewe umesimama ngome ya Yesu.
In
Ndio
Ehe.
Tanzania, she's the only one with that
kushindanishwa,
Eh.
factory.
mimi sija produce kitu chochote.
Eh.
Mimi sijaanza bado.
Ulikuwa hujaanza kuandaa bidhaa.
Vitu vyangu viko
Ehe.
She had not yet started.
kwenye makaratasi.
Eh.
Wenzangu wao wana vitu tayari, unga wao uko tayari, wenye chakula kiko tayari na kila kitu.
Eh. Ehe.
Tulivyoshindanishwa, mimi nilikuwa mtu wa kwanza
Eh.
Afrika nzima.
Afrika nzima ukawa wewe wa kwanza.
Afrika nzima nikawa mtu wa kwanza.
All Africa, she was the first one.
Ehe.
Kenya nikawapiga, Addis Ababa nikawapiga, nikawa mtu wa kwanza na sija produce kitu chochote.
Bado hujatengeneza bidhaa, lakini bado ukawa namba moja.
Tengeneza kitu chochote. Kwenye makaratasi peke yake nikawa mtu wa kwanza. Na nikapata tuzo kubwa tu nyingi.
Amen.
Ukapata na tuzo za kutosha. Baba yetu alisema mtakuwa vichwa na wala hamtakuwa mikia.
You shall be the head, you shall not be the tail, in the name of Jesus.
Piga makofi na vigelegele. Afrika nzima amekuwa namba moja.
The whole Africa, she's number one, and she possesses a factory of porridge here in Tanzania.
Kwa hiyo sasa nikapata sasa wafadhili wengine.
She's the only one.
Ehe.
Katoka Marekani mmoja, mimi simjui, akaja Tanzania.
Eh. Kutoka Marekani.
Kule Marekani analipwa kwa saa moja dola 1,000.
Ehe. Ehe.
Akaja kwangu kiwandani kunifanya training, yani kuangalia mashine na nini.
Eh. Eh.
Akakaa na mimi wiki moja, anakula ugali na marage.
Ehe.
Simfahamu, anifahamu from where akampata.
Eh.
Sasa hii ya juzi akaja FAO ya dunia nzima, FAO.
Ehe. Eh. Eh.
FAO imekuja kiwandani kwangu.
Eh.
Yule meneja wangu ambaye ni mzungu akaniambia, mama, haya
Eh.
FAO is the food
mambo yanakuwaje?
Inakuwa kwaje?
Natokeaje?
is the
Ehe.
Yanakuwa kuwaje? Mbona
food
Eh.
sielewi? Nikasema ngome ya Kristo inafanya kazi.
organization of UN.
Ngome ya Yesu inafanya kazi. Anasema FAO ni wale watengenezaji wa magari.
Kitu ninachomwomba baba yangu mtumishi, nimezidiwa na wachawi kiwandani.
Ehe. Eh. Sasa kama ngome ya Yesu imesababisha kiwanda umekuwa namba moja Afrika, wachawi ni kama kavumbi tu.
Wanazima taa mchana kweupe, usiku wanazima taa, wanazima mashine. Kwa hiyo napata hasara wanapozima mashine, ambapo vitu viko kwenye process, mashine nazima ghafla.
Uko mbele ya baba lao limeisha hilo. Simama pale, piga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Baraka za Yesu Kristo ngomeni.
Kwenye kiwanda chako ibada inapoisha unione nilifanyie kazi kule nyumbani.
Kwa sababu unaposhindanishwa Afrika nzima na Afrika ni wachawi,
After the service, the man of God saying, "Let us see him.
lazima watashindana, lakini hawata.
Let us see him so that I can be given instructions on how to stop the power of witchcraft roaming around our
Ongeza tena makofi.
Niliwaambia Ngomeni kuna matajiri mkakataa.
factory." I told you at Ngomeni there are people who are rich and you're
Kabisa kabisa, ulituambia.
Sasa viwanda mmeviona, hamjaviona?
refusing. Now have you seen the factories
Tumeviona tayari.
Na nilikueleza Yesu wangu atakufanyia vitu vikubwa kwa njia
or you have not seen them? And I'm telling you, my
Ni
nyepesi mno,
Jesus will make great things through his ways.
kweli tumeona.
na ndivyo itakavyokuwa kwako mwaka huu.
And that's how it's going to be.
Amina.